Namshukuru Mungu aliyenipoza machungu na maneno ya walimwengu. Kweli Mungu sio mzungu, hafitinishi na machungu, hakuninyima langu fungu.
You hear mzuri?
Amepindua ajenda, ameharibu ajenda, amezifuta ajenda, ameharibu ajenda,
Come on. Come on. Come on. Come on.
nitang'ang'ana ng'ang'ana kama defender, no retreating, no surrender.
Come on.
Mtazamaji wa Ayo TV, niko na waimbaji wa Injili ambao pia watakuwepo kwenye mkutano ambao unatarajiwa kuanza kesho hapa katika viwanja vya Kawe jijini Dar es Salaam. Tuko na dada yangu Rose Muhando, lakini tuko na dada yangu Mauki na mgeni Shuya. Tuanze kwa Rose.
Amen.
Mmejipangaje?
Kiukweli kama unavyofahamu, hii ni kazi yetu. Ni kama vile ukimpeleka labda tuseme nichukue askari kusema kwamba nenda kakamate mwizi, kwa hiyo anajua maeneo gani yapite, kitu gani yatumie, mbinu gani yafanye ili kuhakikisha mwizi anakamatwa. Kwa hiyo na sisi ndio tulivyo hivi, kwa tunajua vita yetu ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, vita yetu na ibilisi. Kwa hiyo tunajua nini tunatakiwa kuja kufanya. Kwa hiyo tumejipanga vizuri. Nimejipanga vizuri kabisa kuhakikisha Mungu kwa kipawa kile alichonipa, kwa ile neema aliyonipa, na waleta watu kwa Yesu vilivyo, kwa hesabu ile ile. Kama alipanga watu waje 200 kwa Yesu kupitia Rose, watakuja. Hilo nalijua na naliamini, kwa sababu Mungu hana bahati mbaya, akisema ndio ndio. Kwa hiyo kupitia huu mkutano na huyu mtumishi wa Mungu Johannes Ambriza, hii imetufanya na sisi tuweze, unajua waimbaji, sio niseme waimbaji hata kwako, lakini kila kitu kikitokea kipya kinakupa ufahamu mpya na kukua zaidi. Kwa hiyo hili pia limetufanya tuendelee kukua zaidi kiuimbaji. Kwa tuna mambo mengi mazuri tena mapya, pengine watu wamezoea Rose yule aliyokuwa wamemuona, huyu wa hapa kwenye jukwaa tukutana na Rose mwingine tofauti.
Kwanza anapiga live.
Unaona tunapiga live, hatupigi tena kwenye CD, tunagonga live mwanzo mwisho. Kwa hiyo watu walikuwa hawajazoea. Kwa hiyo yeah.
Tunafahamu una uzoefu na haya matamasha kwa miaka mingi.
Ndio.
Unahisi hili litakuwa na utofauti wa namna gani?
Utofauti ni mkubwa sana. Unajua iko hivi, kuna tamasha la kiingilio, sawa, alafu kuna mkutano wa Injili ambao ni tamasha ndani ya mkutano wa Injili. Mara nyingi sana matamasha ya viingilio, akili ya muandaaji mpaka mnaoenda, kila mtu ana bezi ku make money. Lakini hapa kila mtu ana bezi kumletea Mungu utukufu. Kwa hiyo ina maana utofauti mkubwa ni kwamba kuna nguvu ya Mungu kubwa mno kuliko kwenye matamasha mengine ya kawaida ya aina yoyote ile. Hakuna mtu anaangalia fedha, hakuna kitu chochote kinachofanyika hapa isipokuwa kila fedha iliyotolewa imetolewa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kila mtu anafanya kazi sawa sawa na kwamba Biblia inasema nendeni mkiukomboa wakati. Kwa hiyo tunafanya kazi ya Mungu kwa ukubwa, kwa kujituma, kwa moyo wote, kuhakikisha kwanza tunafurahisha moyo wa nani? Wa Mungu. Tunatamani tuone Mungu naye anafurahi jamani. Una wakuu wa nchi wanasifiwa, wanafurahi. Why Mungu? Kwa hiyo wakati wa kumpa Mungu heshima yake, wakati wa kumrejeshea Mungu tukufu, wakati wa kuiambia dunia kwamba yuko Mungu peke yake anastahili, anaweza, ndo hapa.
Okay, mara mwisho kuperform da ilikuwa lini?
Mara mwisho niliperform kwenye tamasha la Twenzetu kwa Yesu. Ilikuwa mwaka jana.
Unakumbuka ushafanya matamasha mangapi so far?
Mengi hata haina idadi. Ukiacha yale yanaonekana na Millard Ayo.
Yanaonekana eh.
Kwa kuna yale hayaonekani kabisa na Millard Ayo. Yako huko hivyo mengi mengi mengi.
Mengi.
Lakini yote yamefanyika kwa ajili ya Bwana.
Safi. Na tuambie na wewe namna ambavyo umejipanga.
Niambie. Yani sisi tumejipanga, ndio maana nimesema kwamba wigi halitakaa, makeup haitakaa kwa sababu yani tuko kufurahi.
Yes.
Stress zetu zote tunaziacha, yani tuko tukufurahi.
Huko
Yani tukifika hapa ni mwendo wa kufurahi kama ambavyo tumeambiwa ni mlipuko wa furaha, na ni mlipuko wa furaha kweli. Kwa hiyo mimi sioni haja ya wewe kukaa nyumbani, na kama ambavyo Johanna Samriza amesema kwamba hatuna dini yoyote, yani kwamba eti ni watu wa dini fulani. Hii ni festival, hii ni festival, ni mlipuko wa furaha, si ile mikutano ambayo watu wengine wamezoea.
au dhehebu fulani ya.
Kwa hiyo mimi nilichojipanga ni kwamba kuhakikisha tunafurahi pamoja.
Yes.
Makeup haikai, wig haikai, yani mwendo mdundo.
Mbingu zinafurahi, dunia inafurahi na Mungu anacheka.
Ndio hiyo mama. Yeah. Kabisa.
I have been here 4 times before and many times in Tanzania. Well, we are preparing by being a lot in prayer. We have been rehearsal. I've been practicing my Swahili.
Karibuni sana Tanganyika Packers kesho. I'm singing all in Swahili. So if you don't believe that the Mzungu can sing and dance in Swahili, they can come and see.
I'm a simple street boy.
Mimi ni mtu wa kawaida kabisa, tena mtoto wa mtaani
Started as a missionary under a tree in Kenya
ambaye nilianza huduma yangu chini ya mti kama missionary kule Kenya zaidi ya miaka 30 iliyopita,
30 years ago. We had no loudspeaker systems,
na wakati huo hatukuwa hata na spika moja.
no lights, no stage.
Hey, wala hatukuwa na taa unazoziona jukwani.
I slept on a cowskin,
Mimi nililala kwenye zizi la ng'ombe kabisa,
took my bath in the river.
nilioga maji mtoni.
So what you are seeing
Kwa hiyo unachokiona mbele yako
is an answer to prayer.
unayaona majibu ya maombi.
This stage belongs to no singer
Jukwaa hili sio mali ya mwimbaji yoyote
and not even to me.
na wala sio mali yangu mimi.
This stage is the stage of Jesus Christ.
Ili jukwaa ni mali ya Yesu Kristo mwenyewe,
And we have come for that reason,
na kwa sababu hiyo tumekuja
that God anointed Jesus Christ of Nazareth
ya kwamba Yesu, Mungu alimpaka Yesu Kristo wa Nazareti,
with Holy Spirit and power.
alimpaka kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu.
And he was going about doing good,
Alitembea akitenda mema,
delivering all who were oppressed by the devil,
akiwafungua wote waliokuwa wamefungwa na shetani,
because God was with him.
kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye.
And we have come with God
Na tumekuja na Mungu huyo,
to bless the city of Dar es Salaam.
Aha, kulibariki jiji la Dar es Salaam.
We are here to pray for the nation.
Tumekuja hapa ili tuombe kwa ajili ya taifa.
We bless Mama Samia Suluhu Hassan.
Tunambariki Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais.
We bless the government.
Tunaibariki serikali yake.
We are here to pray for peace and prosperity
Tumekuja hapa ili tuombe kwa ajili ya amani lakini na mafanikio.
and preach the matchless gospel of Jesus Christ.
Lakini tuhubiri injili isiyogoshiwa ya Yesu Kristo.
As you can hear, I have been praying and using my voice a little bit
Kama ukinisikia sauti yangu ni kama ina kamkwaruzo fulani hivi, maana nimeitumia kwa maombi kwa muda mrefu.
because this is not a concert.
Wapendwa, hili si tamasha la kawaida.
Demons will fly out.
Mapepo hapa yatapeperuka, yataondoka.
Blind will see.
Vipofu wataona, viziwi watasikia, na
The deaf will hear. And Jesus will be seen in Dar es Salaam.
Yesu ataonekana hadharani katika jiji la Dar es Salaam. Kuna furaha.
And the theme song of the festival
Oho, tunao wimbo maalumu wa mkutano.
is a song that God gave me in Swahili.
Ni wimbo ambao Mungu alinipa kwa Kiswahili.
Kuna furaha katika nyumba ya Mungu, kuna furaha katika nyumba ya Mungu, kuna furaha katika nyumba ya Mungu, kuna furaha hapa leo, kuna furaha katika nyumba ya Mungu, kuna furaha katika nyumba ya Mungu, kuna furaha katika nyumba ya Mungu, kuna furaha hapa